Habari kamili, msomaji wako ni Nazaeli Mkude. Wakati maandamano ya ngome ya vijana ya ACT Wazalendo yakishindwa kufanyika, mwenyekiti wa ngome hiyo Abdul Nondo amesema wanajipanga kufanya maandamano siku nyingine. Nondo amesema maandamano hayo ya amani yalipangwa kuanzia Manzese hadi Ikulu kuonana na Rais Samia Suluhu Hassan na kumfikishia ujumbe wa kutokukubaliana na ubadhirifu wa fedha za umma uliofanywa kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG ya kila mwaka. Aprili 5 mwaka huu, CAG Charles Kichere aliwasilisha ripoti yake mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan ikionyesha ubadhirifu wa mali za umma kiasi cha kuwaibua wananchi wanaotaka hatua stahiki zichukuliwe. Nondo ameeleza hayo Aprili 18 mwaka 2023, muda mfupi baada ya jeshi la polisi kuzuia maandamano yaliyokuwa yaanzie kwenye ofisi za makao makuu zilizopo Magomeni jijini Dar es Salaam. Nondo amesema kwenye kikao kamanda wa polisi wa mkoa amewaambia yeye ana mawazo tofauti na maandamano hayo, kwani wanaona hatua stahiki zimeanza kuchukuliwa. Kesi ya waliokuwa wanachama wa Chadema iliyofunguliwa na Halima Mdee na wenzake 18 wanaopinga kuvuliwa wanachama wa chama hicho imeshindwa kuendelea katika Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dar es Salaam. Sababu ya kuahirishwa kwa kesi hiyo ni jaji anayesikiliza shauri hilo Cyprian Mkeha kuwa na majukumu mengine nje ya ofisi. Mdee aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema Bawacha na wenzake walifungua shauri hilo Mahakama Kuu ya Masjala Kuu ya Dar es Salaam wakipinga kufukuzwa wanachama kwa utaratibu wa mapitio ya mahakama. Kesi hiyo ilipangwa Aprili 18 mwaka 2023 kwa ajili ya kuendelea kuhojiwa kwa mjumbe wa baraza la wadhamini wa Chadema Ruth Moleli. Kutokana na hali hiyo, msajili wa mahakama hiyo Veronica Mteta ameahirisha kesi hiyo hadi Mei 17 na 18 mwaka 2023 itakapoendelea. Baada ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kuonyesha ubadhirifu wa fedha za umma, waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye ameibuka akisema bunge linapaswa kuwa kali katika kuisimamia na kuishauri serikali. Sumaye aliyekuwa waziri mkuu wa muongo mmoja kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005 katika utawala wa awamu ya tatu amesema kwa kawaida hakuna serikali ya demokrasia inayokataa ushauri wa bunge. Pia ametoa kauli hiyo ikiwa ni takribani wiki mbili zimepita tangu ripoti ya CAG Charles Kichere kwa mwaka 2021 mwaka 2022 zilizowasilishwa bungeni jijini Dodoma. Tayari Rais Samia Suluhu Hassan amekwisha anza kuchukua hatua kwa kutengua uteuzi wa mtendaji mkuu wa wakala wa ndege za serikali TGFA na kuivunja bodi ya shirika la reli Tanzania TRC. Mbali na hilo, Rais Samia ametoa maagizo kwa katibu mkuu kiongozi Dr. Moses Kusiluka kuhakikisha makatibu wakuu na watendaji wakuu wote wa taasisi za serikali wanapitia kwa kina taarifa ya CAG, wajibu na kuzifanyia kazi kwa haraka hoja zote. Takribani wiki moja tangu kutokea kwa ajali iliyoua wafanyabiashara 13 na kujeruhi wengine 12 katika kijiji cha Namatui wilayani Songea mkoa wa Ruvuma, jeshi la polisi limemkamata dereva Tobias Njovu mwenye umri wa miaka 47 akidaiwa kuwa kwenye harakati za kutoroka. Ajali hiyo imetokea usiku wa Aprili 9 mwaka huu ambapo Njovu, mkazi wa Lisabon manispaa ya Songea, akiendesha gari hilo aina ya Mitsubishi Fuso likitumbukia mtoni. Mara baada ya ajali hiyo, Njovu alitoweka kusikojulikana. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Marco Chilya amesema kuwa wamemkamata. Amesema mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani Jumatatu kwa hatua zaidi za kisheria. Kamanda huyo amewataka wananchi kufuata sheria za usalama barabarani na madereva kuzingatia sheria ya kuepusha ajali zinazoweza kuepukika, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za wahalifu ili mkoa uendelee kuwa salama.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa Maisha FM. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Marekani. Familia moja kutoka jimbo la Georgia nchini Marekani inataka uchunguzi ufanyike kutokana na kifo cha ndugu yao aliyefariki akiwa katika gereza la Fulton alipokuwa anatumikia kifungo. Kwa mujibu wa vituo vya habari nchini humo, vimeeleza kuwa Lashan Thompson mwenye umri wa miaka 35 alipatikana akiwa amefariki gerezani baada ya kung'atwa na kunguni Septemba 20, 2022. Wakili wa familia hiyo alitoa picha zinazoonyesha mwili wa Thompson ukiwa umejaa kunguni, huku akieleza kwamba gereza alilokuwa Thompson kipindi cha uhai wake haikufaa hata mnyama kuishi. Hata hivyo, kulingana na ripoti ya mkaguzi wa matibabu inaeleza kwamba Thompson alipatikana akiwa hana fahamu akiwa gerezani miezi mitatu baada ya kukamatwa. Na idara ya taifa ya kuratibu dawa za Nigeria imeidhinisha chanjo ya malaria iliyotengenezwa na chuo kikuu cha Oxford, ikiwa ni nchi ya pili kuchukua hatua hiyo baada ya Ghana iliyofanya hivyo wiki iliyopita. Hata hivyo, hatua hiyo inasemekana kuwa isiyo ya kawaida kutokana na kuwa imetangazwa kabla ya kumalizika kwa awamu ya mwisho ya majaribio ya chanjo hiyo. Idara hiyo ya Nigeria inayosimamia ubora wa chakula na dawa maarufu kama NAFDAC imesema kwamba chanjo hiyo ya R21 ya malaria itatumika kwa kufuata maagizo ya shirika la afya duniani WHO. Ugonjwa wa malaria unaosababishwa na mbu huua zaidi ya watu 600,000 kila mwaka, wengi wao wakiwa ni watoto wachanga na wadogo barani Afrika. Nigeria ambayo ina idadi kubwa sana ya watu barani humo ndiyo iliyoathiriwa zaidi na malaria, ikiwa na asilimia 27 za maambukizi na asilimia 32 ya vifo kutokana na malaria ulimwenguni kwa mujibu wa ripoti ya WHO ya mwaka 2021.